Yule pale ni chatu mla watu, African Rock Python. Kuna aina nyingi za chatu, lakini huyu ambaye tunamzungumzia ni yule chatu ambaye kwa Afrika ndiyo nyoka pekee si ndio, anayetaga mayai alafu kisha akayalinda. Si ya kwamba anaatamia, bali anataga mayai na kisha na kuyalinda. Na nyoka huyu ni nyoka mkubwa, lakini hana sumu. Anaua kwa namna ya constriction, atambana nani yule kitoweo chake na kisha kukimeza kama kilivyo. Huyo chatu mla watu. Kuna nyoka wadogo kabisa kama yule Barbados thread snake ambaye ana takriban urefu wa inchi 10.4. Ni mdogo kabisa ule, lakini kuna nyoka marefu mrefu zaidi ameripotiwa akiwa ni kama reticulated python mwenye mita takriban 6.59. Na huyu hapa ni African Rock Python mwenyewe, nje na kwamba ukaa nchi kavu, lakini tabia yake pia ukitizama kwa makini ndani ya banda lake hili, naona kwenye hifadhi maalum hapa Meserani Snake Park Arusha, ninaweza kuonesha kwamba hapo unaona nini hapo? Hapo ni mithili ya maji, kama mto ama nini, kama dimbwi la maji ambalo kama nyinyi mnaopenda kuogelea, unaona enda kwenye mto unaogelea, unaona pa amepigwa na mamba, sio mamba. Wakati mwingine unaweza ukapigwa na chatu, kwa sababu nyoka huyu hasa huyu African Rock Python, nyoka hawa chatu walio wengi wao tunasema ni semi aquatic. Semi aquatic kwa maana kwamba wanaishi kwenye maji sehemu yao ya maisha kidogo, alafu pia wanaishi na nchi kavu. Kwa hiyo maji anatumia kwa mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kuwinda. Badala ya kwenda kukimbizana, atakwenda kwenye maji, atatulia kimya, alafu hui, nimeona nini? Chura. Chura anajichanganya hapo, kajiingiza humu, atakuja kuliwa huyo. Unaona, akiwa kwenye maji, ana maana atategemea kwamba wanyama pengine wanaenda kuogelea. Sio wanyama peke yake, hata wewe mwenyewe ukijichanganya unaweza kwenda pale ukitaka kuogelea, atakunasa, atakufungasha mithili anafungasha kama vile anafungasha kuni, na kisha ukishakuwa umekosa hewa na ukapoteza fahamu ama ukafa, yeye atakumeza mzima mzima. Unaona, atakumeza mzima mzima. Namna watu kukuokoa, akija kuokoa watakuta uko maiti, watamchinja, watakuta uko maiti. Na yeye ulaji wake ni mara moja kwa mwezi, huyo nyoka huyu, kwa sababu akila anakula msosi mara moja, lakini msosi wa maana. African Rock Python. Hii ni Aje Farms, mashamba yanayotembea, na hapa ni Meserani Snake Park Arusha, na tumetembea. Na unaona humo kote pale, kote kule, unaona kuanzia pale, huyu hapo ukiingia tu hapa ndani, cha kwanza unakutana na huyo chatu mla watu. Alafu ukitembea zaidi unaona kule utakutana na nyoka tofauti, red spitting cobra pale. Alafu utaenda pale utakutana na boomslang. Sawa sawa. Ukitembea kidogo ndani ya hii sehemu utakutana na olive grass snake. Sawa sawa. Ni nyoka tu hao, unaona. Alafu ukitembea kidogo hapa utakutana na puff adder. Kifutu yule pale. Sio kama tunaongea nini, nyoka wa midoli yule pale yule. Sawa. Alafu ukitembea kidogo utakutana na Northern Striped Bellied Sand Snake yule pale kule mbele kule. Sawa. Utakutana nao hapa. Oh my goodness, tukisema tunaongelea nyoka ina maana nyoka wapo. Sio kama nini? Sio midoli ile pale. Alafu ukitembea kidogo ukija hapa unakutana na Rufous Beaked Snake yule pale. Sawa. Yule pale humu ndani kajifi kule mbele. Sawa. Hapo nakutembeza kwa haraka haraka ujue kwamba si masiala, kwamba nyoka wapo, sio midoli hiyo. Alafu ukitembea kidogo hapa utakutana na Rhinoceros Viper. Nyoka mwenye pembe. Uliwahi kusikia hiyo kitu? Yeah, nyoka mwenye pembe. Na nyoka tabia yake kubwa sana ni kwamba nyoka wengi wana tabia inaitwa camouflage. Camouflage ni nini? Ni kwamba anatembea alafu anaenda kukaa sehemu ambayo inafanana fanana na rangi yake. Hiyo humsaidia kujilinda, kujihami, yani adui hawezi kumuona kwa wepesi, lakini pia umsaidia kupata kitoweo chake kwa wepesi, kwa sababu akiwa mle ina maana akitaka kumnasa panya, panya akija mle atafanya kama na, alafu atasikia tu pa kisha mpata, kwa sababu humu haonekani. Panya akiwa anatembea humu na yeye mwenyewe yule pale hatomuona. Kwa hiyo tofauti na ilivyo kwa vinyonga, vinyonga wenyewe Wana mfumo katika ubongo, yani brain receptors, ambazo yeye kinyonga tofauti na nyoka, kinyonga anabadilisha rangi yake kwa sababu na maana zile mfumo wa taarifa katika receptors kwenye ubongo, taarifa itatumwa kwamba hapa nipo kwenye kijani, alafu ubongo utapokea taarifa kwamba hapa ni kijani. Ina maana utasababisha ile ngozi pigments zibadilike, kwamba ibadilike kinyonga kutoka kwenye kahawia kwenda kwenye kijani. Lakini nyoka yeye anaenda sehemu ambayo anaenda kufanana nayo, sio kwamba yeye anakuwa ni anabadilisha rangi. Hapana, nyoka abadiliki rangi, bali anaenda kuishi sehemu anayofanana nayo. Kwa hiyo mara nyingi unaona yule mwingine pale yule. Unaona huyu hapa mwingine anaitwa Gabon Adder, ni kifutu Viperidae huyu pale, unaona Gabon Adder, na mwenyewe amekaa kwenye nyasi. Ukitizama utahisi kama nyasi ama hii majani yaliyokauka, kumbe lenyewe limekaa pale. Ukikanyaga tu yuko nawe. Sawa, tunaenda kote kule, ukiangalia ndani kule unakutana na black necked spitting cobra kule. I'm sorry, so mdoli ule pale. So mdoli ule pale mbele ule. Ule pale. Oh my goodness, sijui unampata ule pale. Aha, yule anaitwa black necked spitting cobra yule pale mbele. Sawa. Quick survey. Yule pale mwingine ukitembea hapa hapa utakuta nyoka kila namna. Yule mwingine yule pale. Yule pale ni black mamba. Hii black mamba mwingine yule pale. Black mamba koboko ambaye domo lake jeusi. Alafu ukitembea hapa utamwona green mamba yule pale juu kule. So kama nini yule pale green mamba, sawa, ambaye kwa namna moja au nyingine anataka kufanana kama vile nini yule. Anataka kufanana kama boomslang, lakini boomslang ngozi yake iko zile ngozi yake ama nini ile yale scales zake ziko smooth, lakini ngozi zake ziko rough na kichwa chake kipo mithili ya jeneza, wakati kichwa cha boomslang kichwa chake ni kifupi na kina macho makubwa. Huyu hapa macho madogo lakini kichwa kikubwa mithili ya jeneza, ule pale green mamba. Na mwingine yule pale naitwa Eastern Forest Cobra, yule pale, sawa, Cobra yule Forest Cobra, Eastern Forest Cobra. Alafu nakwenda mwingine ule pale Egyptian Spitting Cobra, Egyptian Cobra, sorry, so kwamba huyu anatema sumu, bali huyu hapa ni Egyptian Cobra. Ameitwa hivyo kwa sababu yeye inaaminika katika historia kwamba yule Malkia Cleopatra, naona miaka mingi iliyopita katika falme za Misri alitumia nyoka huyu kujingatisha na kisha kujiua, commit suicide kwa kutumia nyoka kwa kujingatisha sumu ambayo ilimuua kwa sababu sumu yake ni neurotoxic, kule pale yule. Alafu ukienda kule huyo Black Mamba mwingine, sawa, tumetoka kumzungumza huyo koboko, shetani aliyelala pale, unaona, sio kama amelala, lakini hapo anasikilizia. Kwa hiyo kuna nyoka aina nyingi sana all the way ndani kila mahali kama nilivyokueleza, na pengine tutakuletea vipindi vingi zaidi kutoka Aje Farms, na hapa ni Meserani Snake Park Arusha, na hadi wakati mwingine, hii ni Aje Farms, mashamba yanayotembea. As we move pengine inatokea kwamba una swali, unaona tunatembea ndani ya Snake Park yenyewe, unaona, na kuona nyoka kila aina nyoka na kujifunza masuala mengi sana. Wow.